Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeendelea tena kunako siku ya hapo jana kwa michezo kadha wa kadha, lakini mchezo mojawapo ulikuwa ni mchezo kati ya Simba pamoja na Coastal Union kutokea kule jijini Tanga, na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli hayo yakiwekwa kimiani na Jean Baleke mshambuliaji wa klabu ya Simba ambako ametengeneza hat-trick. Inakuwa ni hat-trick ya pili katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu huu, ikiwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick alikuwa ni Faisal Salum akifungia timu yake ya Azam FC. Lakini mara baada ya mchezo ule kutamatika, mengi yamezungumzwa kuhusiana na performance ya Simba. Wameshinda, lakini performance hairidhishi. Vipi mechi ile kama ambavyo amezungumza Robertinho inaakisi vipi kuelekea mchezo unaofuata wa tarehe 1 wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika dhidi ya Power Dynamos utakaochezwa hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na Amri Kiemba, mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani. Atupe mtazamo wake kwa namna ambavyo ametazama mchezo wa jana kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Coastal Union. Kaka, habari ya asubuhi?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah, mtaji upo.
Jambo jema kabisa. Mara mwisho nilikuona kwenye picha tu kule Rwanda, mashabiki wakikuvamia kweli kweli.
Nilipata bahati ya kujumuika na washabiki na tulishiriki pamoja kwa tukio la kwenda kuangalia Yanga wakicheza nje ya nchi.
Sawa, jambo zuri. Lakini mechi ya jana naamini umeitazama. Pengine mtazamo wako ni upi kwa namna ambavyo umeitazama Simba? Ile performance inaakisi vipi mchezo wa tarehe 1 dhidi ya Power Dynamo?
Kwanza unajua kila mechi ina mpango wake. Kwa hiyo sitarajii kuona mpango uliotumika dhidi ya Coast ndio mpango utatumika dhidi ya Power Dynamo. Kuna uwezekano kukawa na mabadiliko ya mpango, lakini msingi na uti wa mgongo wa timu unabaki vile vile. Kwa hiyo siwezi kupima mechi ya Coast kama sehemu ya kujaji mchezo unaofuata, lakini ninachokiona ni kwamba mwalimu jana alijaribu kuchezesha wachezaji wengi ambao inawezekana kwenye akili za watu wengi ndio ambao walikuwa wanahisi wanapaswa kucheza. Nadhani ukiangalia kwenye kikosi cha jana cha Simba, ukimpelekea hata mshabiki apange kikosi, ndipo kikosi ambacho asilimia 80 ambacho angeweza kwenda nacho. Kwa hiyo jana kwa ujumla ni kwamba timu ya Simba wachezaji wengi ambao ni vipenzi na matarajio ya watu wengi kuwemo kiwanjani walikuwemo na wamecheza. Kwa hiyo ndio Simba ile.
Tumemwona Luis Miquissone, wengi bado hawajaridhishwa naye. Kwa namna ambavyo umemtazama, wanasema amekata kilo tayari. Kwa kile ambacho amekifanya jana uwanjani, yanaendana na maneno yanayozungumzwa?
Unajua ni Miquissone anashindana na daraja ambalo tayari alishaliweka. Unajua ni shida, ashindanishi na mtu mwingine, anashindana na kile ambacho alikiacha wakati anaondoka. Kile ndio ambacho kinakuwa kila wakati watu wanaona bado hayuko kwenye hali nzuri, lakini ukiangalia kuanzia mechi ya kwanza ameanza kucheza mpaka sasa unamuona ni mchezaji ambaye taratibu anarudi kwenye kiwango kizuri cha kiuchezaji. Kurudi kwenye kile ambacho alikifanya na kabla ya kuondoka Tanzania bado, kwa sababu amekuwa akicheza mechi lakini kuna mchango wa moja kwa moja kutoka kwake, kwa maana wa kwenda kuzalisha goli au yeye mwenyewe kufunga, bado kumekuwa akionekana, kitu ambacho kwenye msimu aliondoka aliacha hilo daraja, kwa maana mchezaji ambaye anachangia magoli kwa kufunga na kutengeneza. Kwa hiyo sasa hivi bado anatafuta ile touch yake, anatafuta ile fitness yake, na ukimwangalia toka alivyoanza mpaka sasa hivi unaona kuna kitu ambacho ana improve na soon anaweza akarudi na kufikia ile daraja ambayo tayari aliseti.
Simba bado inatengeneza nafasi lakini kumalizia inakuwa ni shida. Hata ukitazama pia mashuti ambayo yanalenga lango, yale ambayo yanafanikiwa kuwa magoli ni machache sana. Unadhani ni nini shida hapo?
Unajua kwenye taaluma ya coach, kama timu haitengenezi nafasi, ndivyo ambapo linakuwa jukumu la kocha kuangalia namna gani timu inatengeneza nafasi. Lakini kama timu inatengeneza nafasi ila aliyepata nafasi ameshindwa kufunga, lile inakuwa ni swala la mtu binafsi, kwa namna gani yeye, position gani alikuwa amejiposition, lakini pia mwili ulikuwa na shape gani wakati anaenda kuupiga ule mpira, aliupiga mpira sehemu gani ya mguu, lakini sehemu gani ya mpira ndio vinachangia mpira kwenda nje, kulenga goli ama kumpelekea goalkeeper mkononi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu amefanikiwa, kama wote tunakubaliana timu inatengeneza nafasi, lakini sasa kwa mchezaji ambaye anapata nafasi hiyo ya kumalizia ile tukio la timu, kwa sababu mwanzo linaanza tukio la timu then Kuna mtu lazima awepo pale amalizie ili timu iweze kufaidika. Kwa hiyo yule ndo ambaye sasa anapaswa kuchukua majukumu hayo na kulimalizia. Kwa maana kazi ya mwalimu itakuwa ni kumwelekeza namna gani inamaliziwa, lakini anamalizia ni yeye peke yake ambaye yuko kiwanjani na anatakiwa kumalizia. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni tatizo kwa mwalimu, lakini pia kwa wachezaji huwa inatokea, ni vitu vya kawaida mchezaji kupoteza nafasi kama ambavyo anapoteza kwenye mazoezi na kwenye mechi huwa zinapotea hivyo hivyo. Kwa hiyo kadri mnavyotengeneza nyingi ndivyo mnakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata magoli, kwa sababu hamwezi kukosa zote 20. Mnaweza mkatengeneza 20 mkafunga goli 2 na ikawasaidia kupata ushindi.
Umeona muunganiko wa timu kama timu kwa Simba ambao Robertinho amekuwa akizungumza kwamba katika michezo ile ya kirafiki kabla mchezo wa Power Dynamo ilimsaidia kupata huo muunganiko?
Bado kwamba kwa asilimia nyingi haujapatikana, lakini wapo unaona kuna kitu sasa kinaanza kutokea. Kwa mfano kwa mchezo wa jana ukiangalia hata kiuchezaji kama timu, possession ya mchezo, timu ilikuwa ina flow vizuri, na tatizo lilikuja labda baadhi tu ya watu kutokuwa na huo utayari wa wakati wa kucheza, lakini kama timu unaiona kunaanza sasa kuonekana timu inaweza ikajijenga kutoka nyuma na kwenda mbele. Kitu ambacho nakiona bado ni namna gani timu itajilinda pindi ambapo inakuwa haina mpira. Ndio nimekiona kwa kama mchezo wa jana kimekuwa bado, na pia hii nimekuwa inasababisha lawama nyingi kwa walinzi, kwa sababu wao ndo wanakuwa wa mwisho kwenye yale matukio, lakini kuna watu wanatakiwa kuanzia mbele kuhakikisha timu inajilinda na walinzi wanakuwa na nafasi nzuri ya kumalizia mipira ambayo watu wa mbele wamepiga pressure kubwa na mipira inayokuja inakuwa sio ya hatari. Lakini ukiangalia sasa hivi Simba mipira mingi ambayo wapinzani wanakuwa nayo inaishia zaidi kwenye walinzi wa mwisho, either kwa goalkeeper ama kwa walinzi wao wa wale mabeki, au mpira uende nje na kuwa goal kick. Kwa hiyo nadhani kwenye kujilinda kama timu bado hawajapata ule muunganiko.
Tuitazame kidogo Coastal Union. Michezo miwili iliyopita Mwinyi Zahera alisema makosa ya wachezaji ama makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo yanagharimu timu. Makosa hayo tunaiona bado yanaendelea kuwa mwendelezo hata katika mchezo wa jana. Unadhani shida iko wapi? Kwa mwalimu ambaye ndo anapanga wachezaji ama kwa wachezaji wenyewe?
Tatizo linakuwa kwa wachezaji kwa sababu kama mwalimu anampanga mtu kutokana na utaratibu wa timu. Kwa hiyo kama timu inakuwa na utaratibu wake, lakini unategemea ili kuwe na timu lazima kuna wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa zile sifa na vigezo ambavyo mwalimu anavitaka ndivyo husababisha mchezaji apangwe. Kufanya makosa unaweza kuwa una hivyo vigezo, lakini kama mwanadamu unafanya makosa ambayo yanaweza kuigharimu timu. Ukiangalia goli la kwanza waliofungwa Coast ilikuwa ndo hayo anaongelea mwalimu. Lawi anapata mpira akiwa kama beki wa kati, anaamua kukokota na kuanza kuwapangua wachezaji wa Simba, anapoteza mpira. Kwa hiyo lile eneo ambalo yeye katoka limebaki wazi, lakini kiprinciple ina maana alitakiwa kupasia na yeye kuendelea kusupport akibaki kwenye eneo lile lile. Sasa ni vitu ambavyo anavijua na mazoezini anafanya, lakini anafika kwenye mchezo anavutwa na ile pressure ya mchezo na kujihisi kwamba kuna kitu anaweza kafanya cha ziada kusaidia timu. Kwa hiyo anajikuta amefanya kosa. Kwa hiyo kwa mwalimu sioni kama ni lawama, lakini kwa mchezaji ndio anapaswa kujifunza, kwa sababu wengi wa wachezaji wa Coast ni wachezaji ambao wanahitaji huo uzoefu wa kufanya makosa mengi ili waweze kuwa bora.
Pengine makosa ya namna hii huwaga yanasababishwa na nini? Uzoefu ama uchanga?
Yaani uchanga wa mchezo, kwa sababu kila mchezaji anafanya makosa, hata uwe senior vipi unafanya makosa, na ndio maana kuna baadhi ya makosa akifanya senior huwa hukumu yake ni kubwa sana, lakini akifanya junior kwenye mchezo inakuwa ni kama ni sehemu yake ya kujifunza, na inawezekana lile kosa baada ya jana kuadhibiwa Lawi asirudie tena, kwa sababu tayari linabaki kichwani kama somo. Na ndio maana wanasema mchezaji mchanga makosa yatakuwa mengi. Kwa kama una uvumilivu inawezekana asirudi tena kiwanjani. Kwa badala ya kujifunza akawa sasa ndio umempoteza kabisa kwenye tasnia ya mpira.
Turudi kwa Simba. Baleke amefunga magoli matatu. Michezo hivi karibuni amekuwa akikosa magoli mengi mengi ya wazi. Pengine unadhani kufunga magoli yale kunaweza kukamuongezea nguvu zaidi na ile tension ya kuwa anakuwa vizuri zaidi pindi anapokuwa karibu na lango?
Kwangu mimi na kwanza kwa aina ya magoli ambayo Baleke amekuwa akifunga toka amekuja, ameshadhihirisha kwamba ni mtu ambaye anaweza kuzitumia nafasi zinazopatikana. Hata namna ambavyo akikosa unaweza ukabaki na lile lengo la yeye alichokuwa anataka kufanya, lakini hakikufanikiwa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, na kama mwanadamu kuna nyakati unajikuta hujaamka vizuri na unaweza kufanya matukio ambayo kwa kawaida ukiwa sawa sawa yanakuwa ni mepesi kwako, lakini siku hiyo anaweza akawa magumu. Kwa hiyo sidhani kama kukosa kule kulikuwa kunasababisha aweze ashindwe kufanya vile pindi anapopata nafasi, lakini mshambuliaji akifunga inaongeza zaidi kujiamini, na wakati mwingine sehemu za kufanya tu haraka haraka unaweza ukawa na utulivu na ukafunga goli ambalo linaweza kuleta utofauti wa mechi.
Licha ya kadi nyekundu ambayo Coastal walipata, lakini walipambana kuhakikisha hawaruhusu goli jingine. Unadhani ubora katika nidhamu ya kuzuia ya Coastal ama pia wachezaji wa Simba walikuwa wanakosa umakini zaidi?
Mimi nadhani ni umakini, kwa sababu hata kipindi cha pili nafasi zimetengenezwa lakini hazikutumika kwa namna hiyo. Lakini pia na kisaikolojia kuumia kwa Inonga kulichangia kuzitwist akili za wachezaji na haiwezi kupotea kirahisi. Kwa kila mtu anakuwa anajilinda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishakuwa umeshapata goli tatu, wakati mwingine unahisi kwa nini nifanye ya zaidi, naweza nikaumia na nini, bado ile haitoki kichwani. Kwa hiyo huwa ni tukio ambalo linavuruga kabisa utaratibu wa mchezo na kujikuta kila mtu anacheza mradi mechi iishe. Yeah.
Umezungumzia hapo faulu ya Inonga ambaye alifanyiwa na Lawi. Pengine unaamini kulikuwa kuna ulazima wa faulu ile kufanyika katika eneo lile?
Faulu ambayo amefanyiwa na Ugando nadhani. Yeah. I mean, siwezi kusema kwamba hakuna ulazima, lakini alikuwa tension ya mchezaji unaona ilikuwa ni kuwahi mpira. Isipokuwa ameuchelewa mpira na amekuta mwenzie kashaupiga. Sidhani kama ilikuwa tension ni kwenda kucheza foul. Kwa hiyo utaona hata namna ambavyo walikuwa wanakimbia wote, hakuna ambaye alikuwa tayari ana uhakika kwamba mpira ni wa kwake. Kwa hiyo yeye alikuwa anajaribu kuwahi mpira na kukanyaga kwenda mbele, lakini Inonga alijitolea zaidi kuweza kuclear ule mpira. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ana style lawama, japo kwenye kucheza mpira kuna nyakati pia tunabidi tuwe tunalindana, lakini kama ile si faulu ambayo inaonesha kwamba alikusudia kile alichokuwa anaenda kukifanya.
Nafasi, kutengeneza nafasi bado ni kilio kama ambavyo tumezungumza hapo mwanzo. Wanakwenda kwenye mchezo wa Power Dynamo ambao ni mchezo wa ligi ya mabingwa. Unatakiwa kutumia kila nafasi ambayo unaipata. Robertinho anatakiwa afanye nini hapo?
Mimi nadhani Robertinho ameshamaliza kwa ujumla, kama hata kila wenyewe mnakiri kwamba nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo ni wachezaji sasa kuchukua hilo jukumu na kujaribu kufanya kwa usahihi kile ambacho kinatakiwa kufanywa mbele ya goli. Na nadhani kwa mchezo na umuhimu wake pia utakuwa na pressure, na inawezekana nafasi nyingi zikapotea kwa sababu ya hiyo pressure ambayo inaletwa na mchezo. Sababu ni mchezo ambao mnahisi lazima tushinde ili tuweze kwenda group stage. Kwa hiyo pressure itakuwepo na kunawezekana ukawa na kukosa kwingi kuliko hata mechi iliyopita kwa sababu ya hiyo mgandamizo ambao unaletwa na mechi. Lakini kwa mwalimu, kile ambacho timu inafanya kutengeneza nafasi, kwangu mimi nadhani kazi ya mwalimu inaenda vizuri kwenye swala la mbele pale kwenye kushambulia.
Tumalizie na goalkeeper Ayub. Mchezo wa pili jana ameanza. Mchezo wa kwanza kasimangwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Jana umemwonaje? Ni kipa ambaye anatakiwa aendelee kupewa nafasi ikiwa pia ameondoka na clean sheet?
Ya, ukimwangalia au profile lake na namna ambavyo anafanya kiwanjani, unaona bado kuna pressure kubwa nyuma yake ambayo inamfanya anakosa kujiamini na kufanya kitu kwa ubora. Kwa hiyo ili Simba iweze kupata huo ubora ambao wanao, anapaswa kuendelea kuaminiwa na kucheza ili aweze kurudi kwenye kile ambacho alikuwa akikifanya. Unamuona kabisa angekuwa ni kipa ambaye hana profile kubwa, tungesema labda ni kijana mdogo ambaye hajawahi kucheza mechi. Kwa hiyo kuna kutokujiamini fulani ambayo kunatokea kwake. Kwa hiyo anahitaji muda wa kucheza na kuizoea hii pressure ambayo amekutana nayo huku nadhani.
Kiemba, nikushukuru sana, nikutakia na siku njema.
Karibu.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Amri Kiemba, mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani, akitupa maoni yake kwa namna ambavyo ametazama mchezo wa jana wa Simba na Coastal Union, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mchezo unaofuata Simba wanaingia kwenye kibarua cha kimataifa, mchezo wa marudiano Simba na Power Dynamo unapigwa tarehe 1 katika uwanja wa Azam Complex. Huu ni mchezo ambao Simba anakwenda kutafuta hatima yake ya kufuzu hatua ya makundi, ikiwa mchezo wa awali walitoa sare ya goli 2-2. Je, atafanyikiwa kwa hiki ambacho kinaendelea? Mashabiki kila mtu anazungumza la kwake, wengine wakiwa hawaridhishwi na mbinu za Robertinho. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mimi hapa ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio.